Hello, hujambo, mambo vipi? Habari za kwako popote pale ulipo, idhihiri. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nazungumza nawe moja kwa moja nikiwa nje ya uwanja wa Lake Tanganyika. Hapa ni mwishoni kabisa mwa reli. Ahmed Ally anapaita mwisho wa nchi. Tuko hapa kwenye burudani ya mchezo wa mpira wa miguu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, maarufu zaidi kama NBC Premier League. Leo ni vita ya wanyama. Karibu tuishuhudie vita hii inayokutanisha mnyama aliye nafasi ya tatu na mnyama aliye nafasi ya saba. Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, mkalo wa mawindo, mtaalamu wa msituni, anakwenda kukutana dhidi ya wale sokwe wa mbuga kati ya Gombe ama Mahale. Watakuwa katika dimba la Lake Tanganyika kuona namna gani wanakwenda kuzipambania alama tatu. Je, ni mkalo wa mawindo Lunyasi wekundu alama tatu, ama pengine wale Gombe, kwa maana kwamba wale sokwe wa Gombe na Mahale watasalia na alama tatu, na alama moja kila upande. Iachie bodi ya ligi. Tunasubiri mchezo huo unataraji kuchezwa majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Hapa mkoani Kigoma leo tangu majira ya alfajiri kumekuwa na neema ya mvua. Isivyo bahati ni kwamba sisi wapenzi wa mpira mzuri hatufurahii uwepo wake kutokana na kwamba tutakwenda kushuhudia mchezo ambao hatutarajii. Tunazifahamu pitch za viwanja mbalimbali. Inaponyesha mvua kuna hali fulani ya kuharibika mpira mzuri. Aje boli litatembea, lakini tunapozungumza nawe ni saa 5. Bado hali ya hewa inaendelea kuniambia kwamba mvua itaendelea kunyesha. Kama majira ya saa 10 pengine hali itabadilika na jua. Tunasubiri tuone, lakini ni kuarifu kwamba mvua inanyesha na hata mwitikio wa mashabiki mpaka wakati huu ninavyozungumza nawe bado umekuwa mdogo kulingana hali ya hewa. Ona mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao kimsingi unakwenda kuonyesha ishara ya nani anazihitaji zaidi alama tatu. Wawili hawa ni miongoni mwa zile timu ambazo hazijakutana mara nyingi zaidi. Chache walizokutana basi kila mmoja amekuwa akiambulia kile ambacho anakutana nacho. Mashujaa tangu kufahamika kwake sio timu ambayo ina rekodi mbaya ndani ya Lunyasi. Kumbukumbu haziendi mbali zaidi. Msimu uliopita katika michuano ya FA CRDB Bank Federation Cup la CCM Lake Tanganyika ambapo Mashujaa walishinda kwa mikwaju ya penati na kuwaondosha Lunyasi kwenye hatua ya 16 bora na kufifisha walau matumaini mazuri ya kuondoka na kombe kwa msimu uliopita, na ndivyo ilivyo malika. Baada ya kutoa ngao ya jamii hawakutoa kingine tena zaidi ya kombe la Muungano. Msimu huu itakuwaje? Wakati huu unazungumza nawe, Lunyasi na Mashujaa wote wamekwisha kucheza mechi 8. Hapo alipo nafasi ya tatu ana alama zake 19. Mechi zake ambazo amepoteza ni mechi moja na ametoka sare kwenye mchezo mmoja wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo kimsingi ilikuwa ni mechi ngumu, mechi ya dabi ambayo hapo ilikuwa inachezwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Katika mchezo huo utafahamu kile ambacho kilitokea. Goli la kujifunga likawafanya Simba washindwe kupata matokeo mazuri. Tatu baada ya michezo yake na 9 wameshinda michezo 6, wametoka sare mchezo mmoja na wamepoteza mchezo mmoja. Wamefunga idadi ya magoli 16 na wameruhusu magoli 3 pekee. Wana magoli 13 kwenye uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa. Mashujaa Football Club, wazee wa mapigo na mwendo, mpaka wakati huu wakiwa kwenye nafasi ya 7 Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wamekwisha kucheza michezo 8, ushindi wao ni michezo 3, sare katika michezo 4 na kupoteza mchezo mmoja. Wamefunga magoli 9, wamefungwa magoli 5. Uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa kwa bwana Mashujaa, yeye ni magoli 4, ana alama zake 13 kibini. Rekodi sio mbaya kwa sababu ligi ndo kwanza inaanza, michezo 8 mpaka wakati huu. Lakini je, rekodi zake Mashujaa na Simba, kama ambavyo nimekujuza kwamba ni miongoni mwa timu ambao haina rekodi mbaya sana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kufahamika kwake miaka kadhaa iliyopita iliwahi kuwaondosha Simba kwenye michuano hiyo hiyo ya FA, zamani ikifahamika kama Azam Sports Federation Cup, sasa inafahamika kama CRDB Bank Federation Cup, ambayo kipindi hicho Lunyasi walipoteza pale pale sebuleni kwao Kwenye kisahani cha Benjamin Mkapa magoli 3-2. Haujasahau, ilikuwa ni mechi moja maarufu zaidi ambayo golini alikuwa Deogratias Munishi Dida. Goli la tatu likifungwa kwa tobo ambao limpita mlinda mlango huyo. Ilikuwa ni mechi muhimu. Poteza mchezo mmoja pia kwa goli 1-0. Katika michezo miwili iliyofuata walipoteza nje ndani. Utakumbuka kwamba walipoteza goli 1-0, lakini pia Dar es Salaam magoli 2-0. Baadaye wakaenda kucheza kwenye michuano ya CRDB Bank Federation Cup ambayo rekodi yake nimekwisha kuambia kwa mikojo ya penati, na hii ni baada ya sare ya bao 1-1 kwenye dakika zile 90 za huo. Leo itakuwaje? Vijana ndio wenyeji wanamwalika mwalimu mgeni kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Mwafrika Kusini Fadlu Davids, na miongoni mwa wachezaji wake wapya kwenye kikosi. Leo itakuwaje? Nyumbani kwa Suleiman Matola, nyumbani kwa Mzamiru Yasin, nyumbani kwa Yusufu Kagoma, nyumbani kwake Kibudi Kibudenga, Kibu Dennis Prosper. Kwenda kutokea wakiwa nyumbani kwao. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa na hii ni Ayoma TV. Tuko hapa kuletea taarifa, ripoti, habari na matukio yote kwenye mchezo wa hivi leo. Mvua itatufanya tutapunguza kasi ya zile taarifa, lakini usisahau kwamba zote zitakufikia popote pale ulipo. Assalamu alaikum.